Moja ya changamoto kubwa inayowakumba wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa ambazo ni common ni jinsi ya kuwashawishi wateja ambao wako mbali kufanya maamuzi ya kununua kwao. Na napoongelea kwamba bidhaa ambazo ni common, ni zile bidhaa ambazo mteja anaweza akazipata hata kwenye mtaa anaoishi. Ni zile bidhaa ambazo mteja anaweza akatembea kwa miguu dakika 5 akaenda kwenye duka la shemeji yake akanunua, akaenda akanunua nguo kwenye duka la pili, akaenda akanunua mapazia kwenye duka la tatu, akaenda akanunua viatu kwenye duka la nne. Yaani hapo hapo kwenye mtaa wake au sehemu ya karibu ambapo haitamgharimu gharama kubwa sana mpaka kupata bidhaa. Hizo ni bidhaa ambazo ni very common. Jinsi gani wewe kama mfanyabiashara unaweza ukamconvince huyo customer akaacha kununua kwenye mtaa wake akaja kununua kwako wewe ambaye uko kwenye mtaa mwingine, uko kwenye mkoa mwingine, uko kwenye nchi nyingine? How will you convince that customer? Leo nakupatia siri mbili ambazo unaweza ukazitumia wewe mfanyabiashara online ambaye unatamani uweze kuwashawishi wateja ambao wako mbali na wewe kuja kufanya biashara na wewe. Hapa nimekuandikia siri mbili. Siri ya kwanza unaweza kuitumia ni swala la bei. Kama bei yako haiwezi kumconvince huyo mteja aliyoko mbali, basi hautaweza kumshawishi kwa namna yote kununua kwako. Kama bei yako wewe inalingana na bei ya ndugu yake ambayo yuko hapo hapo mtaani, wote mnauza shilingi 10,000. Sasa kwa nini anunue kwako? Wewe pengine au mapazia, yani hayo hayo design hiyo hiyo, labda Lamax mapazia hayo hayo ana 10,000 kwa ndugu yake hapo karibu, wewe naye 10,000 huko Dar es Salaam, yeye huko Mwanza 10,000 hiyo hiyo. Alafu tena unamwambia tena bwana, utalipia gharama za usafiri. Hapo hamna namna ambavyo utaweza kumshawishi. Moja, kama unacheza kwenye swala la bei, lazima kwanza bei yako iwe ndogo kuliko ya yule ambaye yuko pale kwenye mtaa wake. Kwa kama unaangalia eneo la bei, kwa hiyo lazima bei yako iwe ndogo. Lazima bei yako iwe ndogo kuliko yule ambaye anamuuzia pale mtaani. Kama mtaani anapata kwa shilingi 10,000, basi wewe labda unaweza ukasema bwana, mimi utapata kwa 8,500. Labda wewe kwangu utapata kwa shilingi 8,500. Kwa hiyo kwenye bei anaweza akawa convinced, anaweza akawa akashawishika kwa sababu umemwekea bei ndogo kuliko ile ambayo iko mtaani kwake. Kwa hiyo kama utacheza na eneo la bei, basi ucheze nalo hivyo. Lakini eneo la pili ni eneo la thamani, value. Eneo la pili ni eneo la thamani. Bei ni kile ambacho mteja anakilipa kupata bidhaa au huduma yako, lakini thamani ni kile kitu ambacho mtu anakipata baada ya kumiliki bidhaa yako. Kwa mfano, umeenda duka la dawa, umenunua paracetamol kwa shilingi 100, ina maana ile 100 uliotoa ni bei umelipa kupata paracetamol. Lakini paracetamol ile unapoimeza malaria ikakuishia au maumivu ya kichwa kaisha, ina maana hiyo ni thamani ulichokipata ndani ya paracetamol uliyonunua. Kwa hiyo eneo la pili utakaocheza nayo ili kuweza kumconvince huyo customer aliyoko mbali ni thamani, value. Kama bei unaweza usipunguze, ila ukacheza na thamani. Inawezekana mapazia ni yale yale 10,000 kama anavyonunua kwa jirani yake, lakini ukayaongezea thamani, ukamwambia mapazia yangu yana sifa hizi na hizi na hizi. Lakini sio hivyo tu, ukinunua mapazia haya kwangu siku hii ya leo au ndani ya wiki hii, nitakupatia na vitu fulani, nitakupatia na zawadi mbili. Zawadi ya kwanza ni hii na zawadi ya pili ni hii. Kwa hapo nacheza na bonus. Kitu gani nitakipata cha ziada kwako ambacho sikipati kwa shemeji yangu ambayo upo kwenye duka la pili au kwa jirani yangu ambapo upo kwenye duka la tatu? Kwa hapo nacheza sasa na bonus. Vitu gani vya ziada atakaovipata kwa kuagiza bidhaa yako iliyopo kwenye mkoa mwingine au mtaa mwingine akaacha ya rafiki yake. Kwa hapo unacheza na bonus. Lakini pia kitu kingine hapa kwenye thamani, kuna vitu pia vingine ambavyo unaweza kumwambia kwamba kuna vitu kama free delivery, ya kwamba bidhaa itamfikia bila kuingia gharama za ziada. Kuna watu ambao wanakosa mauzo kwa sababu ya kuambia wateja kwamba utalipia usafiri. Ananunua mapazia yale yale yenye ubora ule ule kwa jirani shilingi 10,000 ya gharamiki hata nauli. Alafu wewe unamwambia tena shilingi hiyo 10,000, alafu tena utamfanyia delivery kwa shilingi 2,000, yani ataongezea 2,000 kwa juu kufanya delivery. Yani hapo utamkosa kabisa. Hata kama ni mimi, huo ujinga sifanyi. Kama unataka kumconvince huyu customer, lazima uongeze thamani, bonus, alafu mwambie pia juu ya hapo pia utapata na free delivery. Yani hii bidhaa itakufikia hadi nyumbani.